Utaniita Mlamba Waya OG.
Mlamba Waya OG.
Hey, y'all, come look at this.
Pangie kikosi chako hapa bana, tusikie mpango wako bana.
Namba 2.
Hapo leta mtu yoyote atoke kwa hicho kikosi.
Hapo hapo hapo. Mamelodi Ahli,
Wewe baba, niambie kwa wachezaji niliowacheza hapo wamekosa sifa gani?
Man City, Madrid.
Madrid kidogo watakuwa wanapishana zamzamu.
Zungumza kuelekea dabi na wanatupangia kikosi chao cha combine ambayo kinawakutanisha Simba na Yanga. Wa combine wote alafu tupe first 11 yako. Brother, mambo vipi?
Bana, fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jose Mabati, ni mkazi wa hapa hapa Iringa mjini na ni mdau na mpenzi wa mpira wa miguu.
Okay.
Ndio.
Tuna dabi siku ya Jumamosi. Hebu tupangie hapa, tumekupa wachezaji wa timu zote mbili combine, tupangie first 11 yako.
Sawa sawa. Kwanza kabisa mi ni mshabiki wa Young Africans na ile ni timu yangu milele, itakuwa tu timu yangu hata iweje. Kwa hiyo kwenye kikosi changu pia nimezingatia, sikuzingatia sana mapenzi, pia nimeangalia ubora wa kila mchezaji wakati namuweka kwenye nafasi ambayo natakiwa kumweka.
Ehe, twende namba 1.
Nimepanga kikosi kizuri kabisa ambacho ni kikosi changu mimi ambacho naona kinaweza ikakompiti na timu yoyote ile, sio tu Tanzania, hata nje. Golikipa wangu wa kwanza nambari 1 namweka Diarra Mdaka Mishale.
Hadi sawa
Namba 2 pembeni huku namweka dogo mpya Israel Mwenda, ni kijana wetu Tanzania, lazima tumpe kadi ya kwenda kwenye mchezo mzuri.
sawa.
Bila kusahau upande wetu wa pili wa Simba wana wachezaji wazuri sana, na mpa namba 3 Valentin Nouma, kama mnampata, machachari sana yule jamaa.
Okay. Sawa.
Na namba 4 nampa Ibrahim Bacca. Namba 5 atacheza na ndugu yake pale Dickson Job.
No. Okay.
Namba 6, unajua dunia imejaa sehemu kubwa maji, lakini kuna kijana anaweza kuizunguka dunia ya uwanjani pale 80% Max Nzengeli. Bwana Pasta nampa namba 6. Namba 7 nampa Kibu Dennis Prosper.
Okay.
Namba 8 nilikuwa nashindanisha watu fulani. Namba 8 naweza nikampa Profesa wa ball Pacome Zouzoua.
Okay.
Namba 9 nampa Mzize Dogolasi yule mdogo wetu hapa Iringa. Namba 10 nampa Aziz Ki shemeji.
Okay.
Na namba 11 Clatous Chota Chama,
Mwamba Lusaka.
Mwamba wa Lusaka. Huyu bwana naomba niwaambie, nikishamweka pale nakuwa sina wasiwasi. Goli zitafika.
Hichi kikosi chako cha maangamizi hicho.
Uhakika 100%, niletee timu yoyote ile na kukanda goli 3-4 unaenda kupumzika.
Yoyote aje. Wala hicho ni kikosi cha Bwana Jose Mabati. Cha kwako liko wapi ama kikoje? Hebu tupangie hapo na sisi tuweze kukiona cha kwako. Bana, tupangie kikosi chako hapo bana, tusikie mpango wako bana.
Yeah, naitwa Edward Kapinga, lakini kama utajali utaniita Mlamba Waya OG.
Unakuita nani? Mlamba Waya OG.
Kwa sababu profession yangu mimi ni fundi umeme wa magari. Kwa muda mwingi nalamba sana waya.
Sawa, twende tutajie kikosi chako hapa cha combine ya Simba na Yanga, wote tumekupatia. Tupangie hapa 1 mpaka 11.
Yeah. Kwanza mimi ni shabiki wa Young Africa Sports Club. Pia kama utojali nitakuonyesha na kadi pia ninayo.
Na Yanga mna haya, twende tupangie combine.
Namba 1 bila kuhangaika nitampanga Djigui Diarra.
Ya 2,
Namba 2 atacheza Kapombe.
Pombe 3,
Namba 3 atacheza Kibwana Shomari.
4,
Namba 4 atacheza Ibrahim Bacca.
5,
5 atacheza Dickson Job.
ukuta wote huo bwana wa Yanga isipokuwa Kapombe. 6,
Namba 6 nisihangaike sana, nitamweka mzee wa pasi zilizonyoka Dr.
8.
Khalid Aucho.
Sawa, 7,
Namba 7 nitamchezesha 7 naomba niiache nitaitaja.
haya 8.
Namba 8
Wazito hapo.
nitamchezesha Pacome Zouzoua.
Pacome.
Yes.
Sawa, 9,
Namba 9 atacheza Ahoua.
10.
Namba 10 atacheza Shemeji.
Nani?
Najua ukisema shemeji tu unamjua.
Ni Stephane Aziz Ki. Huyo shemeji wa taifa.
Jamani, jamani, jamani. 11.
11 atacheza mtoto mdogo kwa bibi yake pale mbele.
Nani huyo?
Umjui?
Nani huyo?
Huu mtaa umbie video cameraman. Nyosha hii lami mpaka nyumba ile pale mwisho.
Nani huyo?
Anaitwa Clement Mzize.
Ah, Mzize.
Kama anatokea juu hivi anadanganya, kumbe ananyoka katikati.
Kuna namba uliacha.
Top score, yes. Namba ngapi ilikuwa?
Namba 7.
Namba 7 atacheza Maxi Mpia Nzengeli.
Kikosi bwana cha Mlambawaya.
OG.
Mlambawaya OG hicho yeye amekitaja. Cha kwako ni kipi? Na wewe endelea kutuwekea kikosi chako hapa cha combine ya Simba na Yanga. Tunataka wajumlishe yote afu tupe combine yako ipi bora. Mambo vipi mzee wangu?
Safi kwema.
Safi, anakuita nani?
Anaitwa Ali au kama Tozi.
Ali Ali
Ali au kama Tozi.
kama to sawa. Hebu tupangie kikosi chako hapa cha combine ya Simba na Yanga. Wote wachezaji umepewa timu zote mbili. Au panga first 11 yako.
Hapo namba 1 Kamara, namba 2 Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 Hamza, namba 5 Baka, namba 6 Ucho, namba 7 namweka Nzengeli, namba 8 anamaliza nani Mudathir, namba 9 namweka Mzize, namba 10 Aziz Ki, namba 11, 11, 11, namweka
9. 11 mtiti.
11, 11, 11 hapo sasa. Unatafuta kumweka sasa hapo, atamaliza tu elimu Mpanzu.
Mweke hapo. Wewe weke nini? Mpanzwe. Mwanangu haina noma.
Nakubali.
Poa. Mambo vipi mzee wangu?
Bwana poa sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Nakuita nani?
Bwana Deo Sahala.
Leo tumekupatia Simba na Yanga wote, tumekupatia vikosi vyote viwili. Hebu tupangie first 11 yako hapa. Ni nani na nani anaanza kwenye mpangilio?
Okay. Golikipa kwanza atakaa Kamara kutoka Simba.
Pimpi.
Pimping daka wanamuita Spider. Ubavu wa kulia ataanza kama kawaida Kapombe. Tatu Shabalala. 4 na 5 tamweka Hamza kutoka Simba, ataingia mchezaji mwingine wa Yanga, ataingia Baka.
Nani?
Namba 6 yangu atacheza Kagoma. Winga moja atakula Max Nzengeli. Namba 8 atacheza Mudathir Yahaya. Winga ya upande mwingine bwana Mpanzu. Mpanzu.
9 na 10 pale.
9 na 10 bwana. Aziz Ki itabidi awepo namba 10. Namba 9 tamweka Mkwala kama kawaida.
Striker refu.
Striker refu. Ateba atakuwa anasubiria bench kwanza.
11 hujamaliza.
Tayari winga zote nishazitaja.
Ah, hivyo nimemaliza 10. Hicho hicho tukuletee yote. Tumlete nani kwa mfano Ahali?
Sijampanga nani hapa, ina maana viungo hapa na hapa huku na huku tayari. Nimemaliza. Hapo leta mtu yoyote atoke kwa hicho kikosi.
Hapo. Mamelodi Ahali.
Wewe baba. Niambie kwa wachezaji niliowacheza hapo wamekosa sifa gani?
Man City Madrid.
Madrid kidogo watakuwa wanapishana zamzamu. Watakuwa wanapokezana kushambuliana, ila utakuwa ni moto balaa.
Bana
Hicho kikosi changu hatoki mtu.
Atoki mtu hicho.
Wewe unavyoona hapo anatoka nani?
Kikosi cha Bwana Deo hicho. Mimi sitaki kuongeza chochote. Na wewe unaweza kutupangia kikosi chako kipi ambacho unaona kinaweza kikafaa na kikaweza kuwa bora zaidi kwenye combine ya Simba na Yanga.